Katika juhudi za kuleta maendeleo ya kiuchumi kwa wanawake na vijana, hafla kubwa ya uwezeshaji wa kifedha imeandaliwa katika eneo la Mikindani, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa. Mbunge wa Jomvu ameongoza shughuli hiyo maalum ambapo wajane, akina mama wasio na waume na makundi ya vijana wamepewa pikipiki 4 kwa kila wadi zilizohifadhiwa kwa ajili ya biashara. Jumla ya vikundi 104 vya wanawake na vijana wamenufaika katika hafla hiyo, hatua inayolenga kupunguza ukosefu wa ajira na kuinua viwango vya maisha. Tukio hili linazingatia kwa vitendo kauli mbiu ya Rais William Ruto ya bodaboda na mama mboga, likiwa ni jibu thabiti kwa mahitaji ya watu wa chini, ikiwasha matumaini mapya ya kiuchumi kwa jamii ya Jomvu. Shukrani za dhati zimetolewa kwa Rais, Naibu Rais na viongozi wengine waliounga mkono mpango huu, huku ikisisitizwa kuwa matarajio ya wananchi yamechukuliwa kwa uzito unaostahili. Mheshimiwa Badi Twalib ni mbunge wa eneo hilo.
Nachukua fursa hii leo kwa hafla hii ya leo iliyoko hapa. Wazungu wasema, if it were not for William Samoei Ruto to bring women and youth empowerment hapa kwetu chini, leo hatungekuwa na hafla kama hii. Kwa maana hiyo, nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Rais na vile vile makamu wake na viongozi wote ambao walikuja hapa kuja kuchangia. Nataka niseme mimi nikiwa mjumbe, nimekaa hapa kwa miaka 17 kama mbunge katika sehemu hii. Kwa hivyo mimi naelewa expectations za watu wangu. Tulipofanya hafla hii Jumamosi, nilisema Waswahili wanasema samaki mkunje bado angali mbichi. Tusikae na watu wetu wana shida, lakini tunawaeka tamani leo ni leo. Kwa hivyo baada ya juzi nikasema leo tuje tufanye hafla, na mnaona hafla imefana sana, kina mama wana furaha. Hapa leo tutapeana kwa kina mama ambao tutawapa laki laki za kufanya biashara, ambao tutawapa 50,000 za kufanya biashara, ambao ni mapikipiki tumeyafanyia financing ya kufanyia biashara. Kila ward nimepatia pikipiki mpya 4, ambao ni pikipiki 12, na wataweza kujifanyishia kazi zao wenyewe. Na ile slogan ya Mheshimiwa William Ruto alipokuwa naomba kura ya bodaboda na mama mboga, leo ndo tunaimiti hapa kwa ajili hao wenye kufanya biashara ndogo ndogo, ndio ambao leo tunakuja hapa kuja kuwawezesha ili kuendelea kufanya biashara yao.
Maneja wa I&M Bank Peter Kai ameshukuru Mheshimiwa Badi Twalib kwa kupeana fedha za kufanya biashara. Ameshauri vikundi wajitahidi sana waekeze ili wapate mazao na amewaahidi kuwaelimisha kama bank ili biashara zao zizidi kunawiri.
Na kwanza ni shukrani sana kwa mheshimiwa kuweza kuwapatia mbegu ya kufanya biashara, sio? Sasa watu wasikule mbegu, juu tukikula mbegu hatutakuwa na mazao. Kwa hivyo tujitahidi sana, na sisi tuko kuwashika mkono kama benki, tuwapatie mafunzo ya kifedha muweze kujua vile mtalinda hiyo mbegu mpaka mpate mazao. Kwa hivyo tutakuwa nanyi, tutashirikiana nanyi. Watu wetu wako pale nje kwa tent, mtafunguliwa accounts za kikundi na pia za nyinyi binafsi.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka Mikindani, eneo bunge la Jomvu, gatuzi la Mombasa, jina langu ni Jane Dama.
FIXTV, we can fix it.